ITV imeshuhudia jitihada za jeshi la polisi na kikosi cha zimamoto na uokoaji wakishirikiana na wananchi katika kuondoa mwili wa marehemu, ambapo wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wamesema marehemu alikuwa akichomelea vyuma ndani ya tenki hilo lililokuwa limeharibika, ambapo ghafla ulitokea mlipuko na kupelekea marehemu kukosa hewa, ingawa jitihada mbalimbali za kumtoa akiwa hai zilishindikana kutokana na kukosekana kwa hewa.
Nikamuuliza, ima umemaliza kazi? Akanambia bado. Baadaye akazama humo ndani akawa anaendelea kuchomea. Baada ya kuchomea tukasikia mlipuko umelipuka. Kulipuka tunamkimbilia yeye ili tumtoe pale alipokuwa ameingia, hayupo, kahamishwa, yuko chumba kingine. Kwa hiyo tukafanya jitihada ya kuita fire, imekuja hapa, tumesaidiana kubabua kule juu na kumtoa, tayari ameshafariki.
Hili la huyu kijana kufa ndani ya tenki la mafuta, sababu ni kijana mdogo ambaye bado anategemewa na taifa, amepoteza maisha. Yawezekana kabisa ndani ya tenki alikosa hewa ya kutosha, ndio ilipelekea yeye kufa. Kwa kweli kitendo hiki kinatuhuzunisha sana.
Kwa upande wake, mwakilishi wa zamu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, Masudi Ramadhani, amesema uchunguzi wa haraka uliofanyika umebaini kuwa baada ya kutokea mlipuko umesababisha harufu kali ya mafuta ndani ya tenki hilo ambapo marehemu alikosa hewa.
Kuna fundi ambaye alikuwa anachomelea amepata ajali ndani. Kwa tulipofika ni kwamba hili tenki, kwa maelezo na ushahidi tuliokuta, ni kwamba lilikuwa linatumika kwa matumizi ya petroli. Kwa baada ya kutolewa, lakini bado lina masalia yale. Kwa hiyo kitendo cha kuchomea ni kwamba umetokea mlipuko ndani, ambao ndio maana hata ushahidi kama huu, tenki limefumuka nje.
Mwili wa marehemu umechukuliwa na jeshi la polisi na kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.